Alifunga Gonzalo Guedes. Na leo hii tunazungumza hapa, wamekuwa timu ya kwanza kujirudia kushinda hilo taji. Usisahau Ufaransa waliwahi kuchukua pia hilo taji, walimfunga fainali Hispania goli 2-1.
Kwa hiyo Hispania na bahati mbaya na fainali.
Yes, fainali hizo amepoteza, hii fainali yake ya pili anapoteza. Ile dhidi ya Ufaransa mechi za San Siro wakapigwa goli 2-1. Naikumbuka. Magoli ya Karim Benzema na Kylian Mbappe. Na Oyarzabal amekuwa na fainali nzuri kwa mara ya pili pia. Hata hiyo fainali tunayokutajia hapa aliwafunga Wafaransa. Kwa hiyo kina Cristiano bwana walistahili, na mimi kwangu nakubaliana nao man of the match kupewa Nuno Mendes. Yes, kwa kwenye kiwango bora Lamine Yamal jana mechi imekuwa ngumu kwake. Nuno Mendes bwana ameendelea kuwashikilia mastaa wanaocheza upande wake. Alianza na Mohamed Salah, sawa bwana. Akaja mtu mmoja anaitwa Bukayo Saka. Ukiwaangalia wachezaji wengi ambao wamepita kwenye orodha hapa, anaingia na Lamine Yamal. Miongoni mwa watu bora kabisa Nuno Mendes, defending of high class, offensively anacheza vizuri pia kwenye kushambulia. Angalia goli alilofunga, utulivu, na hii ni namna ambayo inamsaidia kwa sababu timu yake ya klabu anacheza hivyo hivyo pia. Anacheza akitokea wakati mwingine yupo pembeni kama fullback, lakini kuna muda anaingia mpaka ndani anakuwa attacking wingback. Kwangu mimi naamini Nuno Mendes ni miongoni mwa namba tatu nzuri Ureno wamepata tangu walipowahi kumpata namba tatu wao mmoja anaitwa Rafael Guerreiro, ambaye sasa hivi kidogo amedrop, lakini Guerreiro alikuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ureno kilichotoa ubingwa wa Euro mwaka 2016. Kwa hiyo yani Ureno sasa hivi wana timu nzuri ambayo ukitaja Ulaya timu tano bora huwezi kuwaweka pembeni Ureno. Na Ronaldo mwenyewe amekiri kufurahi sasa hivi kuwa captain kwenye hichi kikosi chao vijana wanaokuja. Wamesheheni kweli kweli. Na mimi binafsi naamini Hispania ni miongoni mwa timu nzuri pia barani Ulaya kwa sasa. Na jana ilikuwa fainali dume, mechi ya jana Hispania mimi haitoshi kuwafanya kwamba niwaone wamefeli. Kupoteza kwenye mechi muhimu kupo, lakini kwangu mimi naamini inawezekana kabisa Hispania wakaja na namna nyingine pengine kwenye mashindano yajayo na wakafanya vizuri, lakini Spain wana timu nzuri. Kwangu mimi sifikiri kama inatosha kusema kwa sasa Spain labda ni timu mbaya kwa sababu wamecheza fainali, hapana. Na niwaambie watu wote ambao wanabeza uwezo wa Ureno. Unajua kuna baadhi ya watu wanabeza uwezo wa Ureno, wanaiona kama inabahatisha, lakini timu yao ina wachezaji wazuri tu, wengi wachezaji wao wengi wazuri.
Nimeona wengi sana.
Kwa hiyo mimi binafsi naamini Ureno alistahili kuwa bingwa, na yes, rekodi kwa Cristiano Ronaldo akiwa kama nahodha wa Ureno ameiongoza hiyo timu kupata mafanikio makubwa.
Third plus ilikwenda kwa Ufaransa akimtandika Ujerumani, akimtandika yes Ujerumani.
Ujerumani goli 2-0. Magoli ya Kylian Mbappe.
Yes.
Mchezaji mwingine amefunga bwana, ukitoa Mbappe.
Olise.
Ufaransa nilikwambia, Ufaransa pia kutolewa na Hispania waliona margin ya goli 5-4. Hata wao hawakuwa na mechi mbaya, lakini ilibidi wakati mwingine ubora uamue matokeo. Lakini Ufaransa ni miongoni mwa timu nzuri na Ujerumani ni timu ambayo sasa hivi bado ina struggle, hawajajipata bado. Lakini Ufaransa alistahili kupata matokeo, na kwangu mimi naamini nafasi ya tatu kwa Ufaransa bado kwao ni heshima kubwa. Isipokuwa namuona labda inawezekana kocha wao Didier Deschamps, kocha wa timu ya taifa ya Ufaransa, nafikiri inawezekana World Cup ya mwaka 2026 ikawa ya mwisho kwake.
Kweli?
Naamini hivyo. Na inawezekana Ufaransa akawa bingwa wa kombe la dunia, yule kocha anaweza mwenyewe akaamua kuresign akajiuzuru, au ikitokea amewahi hajafanya vizuri timu, Ufaransa anaweza wakachana naye. Naamini Ufaransa baada ya World Cup inawezekana ikawa ni wakati sahihi kwa kocha kama Zinedine Zidane kupewa nafasi ya kuiongoza ile timu. Didier Deschamps ameshaweka rekodi na ile timu, lakini naamini mimi kwa sasa nyakati zinavyokwenda, timu itahitaji kuwa na mabadiliko.
Didier Deschamps amekuwa kocha bora wakati wote alofundisha Ufaransa. Ikumbukwe amepata World Cup 2018 akiwa na Ufaransa pale nchini Urusi kwenye World Cup iliyofanyika, mechi yao ilipigwa ya mwisho Luzhniki Stadium wakifunga Croatia goli 4-2. Lakini 2020 akarudi tena bwana 2022 kwenye michuano ya kombe la dunia iliyo nchini Qatar, akafungwa kwenye fainali kwenye mikwaju ya penalty. So far ana performance nzuri. Yaani ukimwangalia kocha wa timu ya taifa ya Ufaransa ana performance nzuri na amekaa kwenye kikosi kwa muda mrefu. Tukianza tu kupiga hesabu hapa sasa hivi ya tangu mwaka 2018 mpaka leo hapo kuna almost miaka kama mingapi hapo? Miaka 8 ukijumlisha na miaka yake aliyoanzia kazi. Kwa hiyo ni kocha ambaye Ufaransa ameitengeneza vizuri na amekutana na Ufaransa ambayo ina generational wealth, kizazi cha mali. Yaani amekutana na kizazi kizuri kweli kweli. Imagine una kina Kylian Mbappe. Unaiangalia Ufaransa yake ya 2018 mfano ilikuwa na kina N'Golo Kante, kina Paul Pogba, kina Corentin Tolisso, Antoine Griezmann yuko on form, Varane yuko on form nyakati hizo, Umtiti alikuwa yuko on form, Benjamin Pavard alikuwa yuko on form kipindi hicho, kina Hernandez walikuwa wako on form, Blaise Matuidi wako on form hawa wachezaji. Kwa hiyo ukiwaangalia unawaona kweli walikuwa wana timu kali. Kwa hiyo mpaka sasa naona bado wana kikosi kizuri, na miaka inavyokwenda hivi naamini mimi mbeleni Ufaransa itamhitaji kocha mwingine na si mwingine ni Zinedine Yazid Zidane.
Sawa, lakini hapo hapo kwenye timu za taifa Italy imepoteana sehemu gani? Kwa sababu ukiangalia fainali za kombe la dunia walizozikosa mfululizo, lakini pia hata msimu huu wakati tunakuja ulikuwa unazungumza juu ya mechi yao dhidi ya Norway, ukitaja baadhi ya mambo, nini ambacho kinawakumba ambacho Italy kimewapoteza kabisa kwenye radhi? Italy ni miongoni mwa mabingwa mara nyingi wa kombe la dunia. Nadhani Ujerumani pia wao wapo sawa, ukimwondoa Brazil ambaye ndiye ameshikilia usukani pale juu.
Unajua Italia niliona kweli kama unavyozungumza ilipotea. Na nikwambie sasa, nikupe historia kidogo ya anguko la Italia. Italia mwaka 2006 walikuwa mabingwa wa kombe la dunia wakiifunga Ufaransa kwenye mikwaju ya penalty. Lakini baada ya 2006, 2010 walipokuja kwenye kombe la dunia pale Afrika Kusini, Italia bwana hawakwenda hata hatua ya mtoano, waliishia makundi. Sio unanipata hapo eh?
Ndio.
Walipoishia makundi hapo 2010, 2014 wakaja wakaonekana timu imeanza kujipata. 2018 timu ikapoteana tena. 2022 timu ikapoteana tena. Tena 2020 pale kwenye Euro timu angalau ilikuja ikaleta ushindani. Unakumbuka Italia 2020 walichukua Euro ile ya 2021, mechi za mwaka 2021 kwa sababu ya COVID zikasogezwa.
Ndio.
Lakini nakumbuka mimi Jorginho alisaidia timu ya Italia ikashinda ubingwa wa Euro wakiifunga England pale Wembley kama unakumbuka, kwenye mikwaju ya penalty. Kwa hiyo tangu pale 2020 Euro ile wakati wanachukua tuliamini tayari pengine Italia imejipata chini ya kocha Roberto Mancini. Lakini bwana haikuwa hivyo. Timu ikaja kushindwa hata kuqualify kwenda World Cup iliyofanyika nchini Qatar. Kwa unaweza ukaiona Italia ni namna gani timu yao imekuwa na panda shuka nyingi ambazo hata juzi hapa tunazungumza, jana wameachana na kocha wao Spalletti, kocha timu ya taifa ya Italia ambaye alikuwa nao kwenye UEFA Nations League. Kwangu mimi naamini Italia wana kikosi ambacho sasa hivi kimepoteza tamaduni zao. Unajua walikuwa na kikosi kwa kina tamaduni za kikwao ambacho ndio maana tulikiona kilikuwa kina wakati mzuri. Mimi kwangu naamini Italia ni taifa ambalo lina uwezo wa kuzalisha wachezaji wengi wazuri, isipokuwa kacha imepotea. Na inawezekana kwa sababu hivyo kubadilisha badilisha makocha, lakini wamejitahidi bado, wame maintain sana kuleta makocha wa Kitaliano, lakini kacha imeondoka kwenye timu. Na hilo ndo jambo ambalo linashindwa hata kuwapush wachezaji kujituma. Unajua mkiwa na kacha fulani au tamaduni aina fulani inawalazimisha muishi kuendana nayo. Sasa hicho ndo kitu ambacho nakiona Italia kimekosekana kwa sasa.
Sawa, nizungumze na mshindi ambaye amejishindia pesa kutoka kwa Mshua, kwa sababu muda ndio huwa kuweza kuzungumza na washindi kama ilivyo kawaida yangu.
Mimi ni mzee wa kutoa pesa, kumwaga fedha kwa wale ambao wanashiriki Cheza Pesa. Kwa hiyo kama umeshinda basi shika simu yako. Yes, huyu hapa amepokea. Halo.
Halo.
Unazungumza na Cheo Lutengano kutoka hapa Bao la Asubuhi Bongo FM. Unaitwa nani na upo wapi?
Naitwa Matayo Msamada kutoka Nyasa wilaya.
Aha, umeshiriki Cheza Pesa mara ngapi siku ya hii leo?
Leo nimeshiriki mara moja, ile leo mara tena mara ya pili.
Aha, sasa kwenye draw hapa simu yako imetokea kwa wale washindi wa saa 2 na dakika 21 ambao wamejishindia pesa kwa maana ya kuelekea ile nusu saa ya kwetu ya kwanza. Hawa ndio washindi ambao wamejishindia pesa na wewe ni miongoni mwa hao 20 ambao wamejishindia. Umeona mzigo kwenye simu yako au bado hakuna kitu ambacho kimeingia?
Nimeona.
Aha, hongera sana ndugu yangu. Unawaambia nini watu ambao hawajashiriki Cheza Pesa wakiamini hakuna fedha ambayo inatoka kutoka kwa Mshua?
Naambia jitahidi kucheza, ni bahati kwa kila mmoja.
Sawa sawa ndugu yangu, endelea kusikiza Bao la Asubuhi, endelea kuenjoy pesa kutoka kwa Mshua.
Asante, nashukuru.
Sawa bwana, huyo ni miongoni mwa washindi ambao wamejishindia pesa kutoka kwa Mshua, na kama ambavyo umemsikia.
Hiyo pound milioni 5 mnayoenda kuwapa Chelsea ili mumpate Kepa Arrizabalaga, wao wanaitumia hiyo kulipia mkopo wa Jadon Sancho. Hao ndo Chelsea kwenye biashara bwana.
Aha.
Chelsea wako vizuri sana, ni vile watu hawawaimbi sana, lakini Chelsea wanajua sana namna ya kupindua meza kwenye biashara, na Arsenal wamekuwa mteja wao mkubwa sana wa bidhaa zake, iwe fake iwe original, wao wanajua sana kuwauzia Arsenal biashara bidhaa zao.
Kabisa hilo nakiri.
Na ukiangalia kwenye mazingira ya kawaida Chelsea hawakuwa pia wanaonekana wanamhitaji Kepa Arrizabalaga, lakini ukweli ni kwamba Chelsea pia wanatakiwa wafanye usajili kwenye eneo lao la goalkeeping, bado halijawa stable. Mimi goalkeeper mzuri wa mwisho kumuona ameitumikia Chelsea alikuwa ni Edouard Mendy. Tangu ameondoka Edouard Mendy, Chelsea kwenye eneo la goalkeeping bado. Hata huyo Edouard Mendy alikuwa na mistakes zake, lakini alikuwa at least anafanya kazi kwelikweli na ubora wake ulikuwa mkubwa kuliko wa magolikipa walioko sasa hivi. Arrizabalaga alinunuliwa kwa pesa nyingi kutoka Hispania kuja pale England, lakini Chelsea hakushine vizuri, licha ya kwamba aliwahi kuisaidia ikapata mafanikio kwa maana ya kutoa ubingwa wa Europa League mwaka 2018 wakifunga Arsenal finali, lakini nusu finali Chelsea waliifunga Eintracht Frankfurt ya Ujerumani, na Kepa alizuia mkwaju wa penalty kwenye mechi ya nusu finali ya pili iliyochezwa Stamford Bridge. Kwa hiyo mimi naamini hakuwa tu na nyakati nyingi nzuri kwa maana ya kuwa goalkeeper namba moja wa kudumu muda mrefu, lakini kwa timu kama Arsenal wenyewe anaenda anajua hawezi kwenda kuanza, yeye mwenyewe anajua anaenda kukaa benchi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini inawezekana ikawa ina impact kwenye kipaji chake, lakini sio mbaya, mwacha kapige pesa Arsenal pale, maana ndio hela zao Arsenal wanajua kuzipeleka kwa Chelsea.
Sawa, na kuhusiana na taarifa za usajili, nimeona hiyo United, deal la United, lakini pia deal la Arsenal na Victor pamoja na Sesko, mambo yamekaaje kwako? Tukianza kwanza na Arsenal kwenye tumalize nao hapo kabla tujamia United.
Mimi wala kwa Arsenal nisipoteze muda bwana. Arsenal kila usajili wanaofanya mimi nasubiri mpaka ligi ianze nione. Sababu Arsenal sio kwamba kila msimu huwa hasajili, ila anawasajili kina nani? Arsenal sasa hivi kwa mfano itakuwa na mshambuliaji wa kati. Yaani nilitegemea kuona hizo purukushani.
Si ndio akina Benjamin Sesko na Victor?
Yaani ndo nasema Arsenal ni klabu ambayo kama iko nyuma ya wakati, nyakati ambazo wanatakiwa kufanya maamuzi huwa wana delay. Wanakuja kufanya baadaye ambayo inakuwa too late. Leo hii mimi Arsenal nafikiri kwa nyakati ambazo wamepitia walipaswa kuwa miongoni mwa timu inayoogopeka zaidi pale England, lakini imekuwa sio hivyo. Mimi niliona kuna msimu mmoja kwa mwaka jana, ule msimu mwaka jana Arteta alifukuzwa ubingwa mpaka dakika ya mwisho, lakini msimu huu umeona performance imerudi kwa ya chini. Lakini inabidi kiukweli Arsenal wasajili mshambuliaji wa kati na wampate kiungo mwingine mkabaji. Tetesi zipo, Jorginho anaweza akaondoka au Thomas Partey, lakini Zubimendi amekuwa akihusishwa sana na Arsenal, lakini pia Manchester City. Lakini mimi muhimu ni Arsenal kupata mshambuliaji mzuri wa kati, hilo tu. Ila United kwenye sajili zake anazofanya kama ya kina Mbeumo, sijui itawalipa vipi, sijui wao imewavutia nini, lakini Naona ni jambo gumu kweli kwa Mbeumo kwenda kushaini Manchester United.
Sawa, na kwa nyakati hiyo tugeukie kwenye kibwagizo cha anga la mbali, tukirejea na kuja na taarifa kutoka huduma hii ya matibabu.
Bwana Kibwagizo, leo tunaendelea sehemu ya pili ya maisha ya Raphinha. Tunarejea kwenye sehemu ya pili ya maisha ya Raphinha.
Mm.
Sehemu ya kwanza tulitazama tu wiki iliyopita Ijumaa ile namna gani walikuwa wanacheza mpira kwenye mazingira magumu.
Mm.
Sasa bwana Raphinha anakwambia sehemu yake ya pili inaendelea kwamba Raphinha anasimulia ilikuwa inawachukua muda mrefu wanapoenda kucheza mechi. Yaani kituo cha mechi na nyumbani kwao ni mbali. Anakwambia walikuwa na uwezo wa kutoka asubuhi, wanajua wanarudi ni jioni hiyo.
Mm.
Yaani wanatoka asubuhi kwenda kwenye mechi, kwa kuwa umbali ni mrefu, kurudi wanarudi jioni.
Mm.
Raphinha anaeleza kwamba ilifika stage yeye alikuwa anajihesabu ana familia mbili, familia ya nyumbani kwao na familia ya mtaani, kwa sababu ilibidi kuna wakati wenzie wenye uwezo kidogo, sio matajiri lakini wenye uwezo walikuwa wanasaidiana kwamba si wanajua wakienda kwenye mechi wanarudi jioni, wanatoka asubuhi wanarudi jioni.
Mm. Mm.
Kwa anakwambia wakiwa wadogo vile ilibidi wawe wanabeba chakula. Kwa hiyo kwa mfano labda leo mwenzake ana chakula, wakienda kwenye mechi wanaporudi wanarudi wameshakula kwa sababu mwenzake mmoja amebeba chakula.
Mm. Mm.
Sasa lakini Raphinha anasema kuna nyakati walikuwa wanakosa chakula. Kwa hiyo wanapita kwenye migahawa kama hivi, yani kwa ajili ya kwenda kuombaomba. Na Raphinha anaeleza kwamba hailikuwa jambo lilowatokea mara nyingi, lakini wakati mwingine walikuwa wakienda kwenye migahawa bwana, wanafukuzwa, wanafikiriwa labda ni wezi au namna gani, kwa sababu walikuwa wakienda pale, Raphinha akwambia wamesweti, wamechafuka, wachafu, mtu ana vipi au wezi au madogo janja, kwa walikuwa wanatimuliwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa leo bwana, very interesting story ya Raphinha kuhudhuria birthday ya Ronaldinho Gaucho.
Mm.
Raphinha anasimulia akiwa na umri wa miaka 7 alipata bahati ya kwenda kwenye birthday ya Ronaldinho iliyokuwa inafanyika nchini Brazil kule.
Mm. Mm.
Yeye akiwa mdogo anasema baba yake mzazi na wajomba zake walikuwa wanafahamiana na Ronaldinho.
Mm.
Sasa kilichowakutanisha kwenye birthday ya Ronaldinho ni kipi? Wakati Raphinha yeye hana connection na Ronaldinho akiwa bado mdogo.
Eh.
Raphinha anatuambia kwamba baba yake alikuwa ni mpiga bendi ya samba.
Mm.
Samba bendi. Baba yake ndio alikuwa michezo yake hiyo.
Burudani za Kibrazili hizo.
Kwa baba ndo alikuwa amepata fursa ya kwenda kupiga muziki kwenye birthday ya Ronaldinho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo nafasi ambayo Raphinha naye alipata kwenda kuonana na Ronaldinho hiyo kwa mara yake ya kwanza. Na anasema wakati huo Ronaldinho anacheza FC Barcelona.
Mm.
Yaani Ronaldinho wa moto ndo Raphinha akaenda kwenye birthday yake.
Eh.
Na alitumia huo mgongo kwa baba yake alikuwa ni mpiga muziki hivyo. Kwa hiyo ile samba band ambayo baba yake alikuwa anafanya shughuli ndio ilimkutanisha kwa mara ya kwanza Raphinha na Ronaldinho, na anasimulia Dinho alimchukua akamshika mkono Raphinha akamzungusha ndani ya jumba lake lile, na mpaka sasa hivi Raphinha anasema Ronaldinho waliendelea kwa marafiki kuanzia hapo, na anasema hajawahi kuhudhuria birthday nzuri kwenye maisha yake kuliko ile ya Ronaldinho.
Mm.
Anasema kushinda hata za kwake mwenyewe hazijafikia ubora wa birthday aliohudhuria ya Ronaldinho Gaucho.
Eh.
Kesho tutaendelea na simulizi ya Raphinha sehemu ya 3 ambayo itaelezea Raphinha alinusurika vipi kuingia kwenye biashara ya madawa ya kulevya.
Ndio? Mm. Da. Hatari. Bwana, tukwambie.